Kibao, imeniuma sana. Yaani bifu la mimi na Azam alitokuja kuisha vile. Hawa.
Naenda ni wakufunzi wengi sana watajitoa katika mashindano.
Ndio hivyo shemeji yake bana, na watu wa Simba naona mna enjoy.
Yule mjomba yule mara zote na kazi ya kumsemaga tu Urvashi, mamake na
Na watu wa Simba wameenjoy.
mjomba. Oh, mwanangu jamani, sasa huyu ni mama yake na Srishti. Na Srishti mwenyewe amerudi leo nyumbani, amekuja na mume wake. Mume wake anakwenda kwa jina la Vinayak.
Yaani nilichokigundua
Masuala ya fair na unfair hujui.
Yanga, yaani Azam anamvimbiaga Yanga tu.
Sio fanya watu mlikuwa mnaongea sikutaka
Yaani anapocheza na Simba waga anacheza ni kiwepesi. Anacheza amejilegeza.
niko sijambo, sina shida yoyote. Nashukuru siku zote mdogo anataka baraka kutoka kwa wakubwa. Kwa hiyo napenda kuchukua baraka.
Ah, mwanangu ache, ilikuwa balaa. Yaani mkuja vidali sio poa. Yaani mkuja vidali kama wanne hivi. Hadi nikasema mwanangu shida nini? Chana shati, paka mafuta.
Bila kakaangu, bila mama yangu kuweza kusaidia.
Yanga bado ni bingwa kwa sababu Yanga anahitaji mechi mbili.
Binti yako naye pia unakumbuka rongo kama jinsi ulivyopitia wewe.
Kwa sababu Yanga anahitaji mechi mbili, yaani pointi 4.
Unasema kwamba
Sio pointi 6, pointi 4, yaani mechi moja na sare.
muhimu kwa ajili ya sijui nature sijui nini. Mbona yuko mtaani anazurura na marafiki zake?
Ni leo ilikuwa balaa, watu wamekusanyika kabisa yani.
Fahamu chanaki jinsi tunazungumzia Urvashi. Urvashi alikuja angali bado yuko mdogo. Kuna sifanye hivyo. Utabeba tu mwenyewe. Kwa hiyo hapana. Nipo tu hapa ndio sina kazi yote. Sasa kwa nini ufanye hivyo? Basi really.
Anasema Yanga tuliofunga Simba na Chama yupo.
Mimi niko free tu hapa.
Chama yumo ndani na wakafungwa. Eti leo Simba haina Chama. Tena nje ndani. Haya, Simba haina Chama, Simba haina Saido, haya Simba haina Kibu Denis, Simba haina Inonga Baka, lakini ti Azam amekufa chuma tatu.
Ibada iliendelea huku sio Kashmir.
Mpira una miujiza sana, mpira wa Tanzania huu. Yaani Azam akina Faisal anapata penalti anapiga ni kama vile ajala yani.
Ibada inaendelea kuja.
Jumla ikasoma 7-2, eti Azam kafa chuma tatu.
Mida juu na zamazama hivi sehemu zingine, lakini hapa
Mwanangu mimi wale walikuja ofisini kwangu wakaniambia bana Mchome, tumekuja kutimiza ahadi. Ni wewe uchague tukuletee fujo ofisini au utoke nje. Mimi nikajua ni masiara wanangu, si nikatoka nje baba. Huo mtiti uliokuja. Alafu walivyo wajanja wakaja hawajavaa jezi kwa sababu wakajua wakivaa
pia mchumba amefurahi kweli kweli, yani
jezi sitakuwa shida.
nyingi kweli kweli. Huku bana
Simon Mligo, mimi ni Simba bwana. Naambiaje mimi ni Yanga?
chelewa kuzama. Ni kweli bwana, angalia. Ndio sasa ni kweli kabisa. Kwa hiyo honeymoon yenu mmeplan kwenda wapi? Hebu tuambie na Kasola.
Mwanangu bana, mimi naumwa leo, siko sawa bana. Nataka kesho asubuhi nikacheki hospitali.
Basi tuambie na okay, sawa. Nataka kujua. Nataka kujua wapi tunaenda honeymoon. Okay, sogeni. Sikilizeni niwaambie wapi tunakwenda honeymoon. Basi sasa karibu.
Yaani nilichokigundua Yanga nani Azam wanachohitaji ndio hicho. Ndio maana Prince Dube alisema viongozi wana ushabiki.
Anasema watu wana enjoy, watu wanafurahi kweli kweli. Anasema na British na bahati kweli kweli.
Ndio maana Prince Dube alisema viongozi, yani Simba ikishinda wenyewe wanafurahi, tofauti na Yanga.
Ambaye iko na
Yaani Azam wacheza na Yanga na ikazia sana.
na moja kwa moja tunapata yapi ambayo yanajiri zaidi. Mambo ni ya moto.
Ndugu yangu ulinicheka, mimi napata majanga unanicheka. Da. Wewe nipe pole tu. Yaani mimi hapa naumwa vibaya mno yani. Wewe unaniuma tajiri. Ah. Hiyo. Yaani hapa imeingia message ya taarifa nimeshtuka sasa ya tajiri kanitumia hela niende hospitali kesho ni.
Ya sita, ya tano ya chama. Mimi ni mtoto wa mama Mushka, bye mama,
Yaani mbona haya, kwa mfano jana watu wametoka kwenye mpira wameshinda, Simba yetu imepata matokeo vizuri, wanatoka uwanjani mjadala ni Mchome. Yaani jamani, eti kwa nini naenda kwenye mechi za Yanga, mechi za Simba siendi?
Mambo yako moto na bibi yake Maonesho. Sana, yes. Hatari kweli kweli.
Namungo wale wako serious. Mbona Namungo tulishindwa kuwafunga? Kwani Namungo kocha hakuwa Mgunda?
Ambaye ni mwema.
Namungo kocha ni wewe Mgunda tukashindwa kuwafunga.
Pia
Haya matokeo yana ujanja ujanja bwana.
hakuna shida yoyote ile. Anasema binti sidhani kama
Namungo tulishindwa kumfunga.
ni masuala tu ya uchumba hataki. Lakini sawa, mwache afanye vile anavyotaka. Hataki masuala ya
Kwa hivyo Lina.
Mimi nachotaka ni kitu kimoja tu kwa binti yangu jana.
Mwanangu hapa nimeoga, yani nimeoga nimejisugua kweli kweli.
Nasikia kwamba kule Kolkata
Hamna, tutaonana kama kuna mechi itatokea hapa katikati.
kweli kweli, nyumba ya RC
Kama Yanga. Sasa hivi Dube hayupo ndio maana wana enjoy.
kwamba
Dube ndio alikuwa anaifungaga sana Simba.
SA
Dube ndio alikuwa kiboko ya. Yaani Dube alikuwa antunyoosha.
msingi
Yaani makosa Dube ndio alikuwa hafuati maelekezo.
wa mbaya kijana mzuri sana. Binti yake anaweza kupita kuhangaisha furaha kweli kweli. Kwa sababu ya sasa kupata mwanaume kama huyu inakuwa ni ngumu hata kukubali. Wengi sana. Hebu angalia kama vile inang'ara Arvash binti yako. Ni mshenzi mshenzi tu. Akaambia vizuri bana. Hivi ina maana tabia mbaya zaidi.
Ya Dube, mimi kipindi naongea Dube atoke Azam, nitamani Dube aje Simba kwa maviongozi wangu wa msajili.
Huyu binti
Lakini ndio hivyo kasajiliwa Yanga, ina maana Yanga inazidi kuwa giant. Kama ni kweli amesajiliwa Yanga.
Kama nataka kumkaribia kuchukua mchukue mpeleke chumbani. Basi Arshi na Alia wamekuwa naye pamoja kwa nini wanakuwa na tabia mbovu hivi? Jinsi alivyokuwa na tabia tofauti leo.
Lakini tajiri unajua kama kijana wako anaumwa.
Hatutaki sababu ya kuweza kudhalilisha kuna wageni hapa siku ya leo. Hatujui mtu huyu atakutuharibia vipi heshima yetu.
Kwa tetesi zilizopo, tetesi zinasemekana hivyo kwamba huenda.
Hebu mchunge
Mimi sio muumini sana wa tetesi.
binti yako. Sasa mimi naheshima sana katika jamii, naheshima unaijua hiyo. Fikiria kuhusu hii familia na nidhamu yake na adabu yake. Hivyo basi. Huyu
Mgama.